Leo ulitegemea idadi ya mabao 6 kushuhudia katika dabi?
Kwa kweli sikutegemea, lakini mpira unadunda. Unajua mpira ni mchezo wa timing. Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mchezaji. Kwa hiyo najua kilichotokea leo. Yanga mchezo ulikuwa upande wao, mchezo uliopita ulikuwa upande wa Simba. Ndio matokeo, tusubiri sasa dabi ijayo.
Neno lako katika klabu bingwa ambapo wanashiriki wote wawili ambao wamekutana leo.
Kwanza nataka kuwapongeza wawekezaji wote waliowekeza kwa Yanga na Simba. Nataka kuwapongeza benchi la ufundi, timu hizi ni nzuri. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na michuano ya shirikisho tukiwa kifua mbele, kwa sababu tuna uhakika, hapana, kwenye hii ni michuano ya mabingwa, championship. Tunakwenda huko tukiwa tuna uhakika kwamba timu zetu mbili Yanga na Simba ziko vizuri. Kwa mimi nawatakia kila la heri. Kiwango ambacho Yanga na Simba wamekionyesha leo wakakionyeshe kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Kwa hii ambayo imejitokeza leo, tunaendelea kuitangaza ligi yetu ama dabi yetu barani Afrika kwa ukubwa wake.
Kwa kweli tumeitangaza kwa ukubwa sana na Afrika nzima imeona namna ambavyo Tanzania watu wanapenda soka. Ukiangalia idadi ya watu walioingia humu ndani, tutapata idadi baadaye, lakini ni zaidi ya 50,000 wameingia, manake uwanja ulikuwa umejaa, kama kulikuwa kuna gaps zilikuwa ni ndogo ndogo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hii inapeleka ujumbe mzito Afrika kwamba Tanzania kuna soka na kuna wapenzi wa soka. Na muhimu zaidi ni kazi ambayo serikali tunaendelea kuifanya kwenye huu uwanja, tunaendelea kufanya ukarabati. Hizi taa mnazoziona ni nusu ya taa ambazo tutazifunga kwenye uwanja huu. Tunafunga humu ndani taa 380. Tulizozifunga ni kama taa 160 na 70 hivi. Kwa hiyo bado kazi ya kuboresha uwanja inaendelea. Mpaka sasa tuko chini ya asilimia 20-30. Lakini unaweza ukaona mwenyewe tutakapokamilisha tutakuwa na uwanja wa namna gani.
Shukrani sana kiongozi.
Asante.